Through that lot 2 will connect with Isaka.
We are so happy that we're able to successfully host a conference here in South Africa. Was for the Southern African Rail Association, and we're represented by 15 railway companies from SADC.
Tunayo furaha kuwa tumeweza kuandaa kongamano hili hapa Afrika ya Kusini ambalo limekutanisha mashirika 15 ya reli katika ukanda wa SADC.
And the purpose of the conference was really for us to actually engage after a long time of not seeing each other face to face on issues that we believe are critical in improving the efficiencies in the railway.
Na lengo kubwa lilikuwa ni kukutana ana kwa ana na kujadili kwa pamoja masuala ambayo tunaamini ni muhimu katika kuboresha huduma zetu, baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa muda sasa.
And we talked about innovative ways in which we can actually grow the movement of cargo in our various countries on the continent.
Tumezungumza kuhusu njia bunifu za kukuza usafirishaji wa mizigo, uimarishaji wa usalama, utii, lakini pia kusikia kuhusu njia bora zinazotumika katika maeneo mengine ambazo tungependa kuwa nazo hapa.
We also covered issues of improvement of safety and compliance. But it was also listening to various speakers who came through with those learnings on what it is that we can also implement in our respective railways. It was very good to hear from our Tanzanian counterparts.
Hakika ilikuwa ni kitu kizuri kusikia kutoka kwa wenzetu wa Tanzania, na kama ninavyosema ni kuhusu kujifunza.
And as I said, earlier on, it's about learning. In the past, everybody used to assume that you can only learn from the overseas companies.
Wakati fulani tuliamini kuwa tunaweza kujifunza kwa mataifa ya ng'ambo pekee, lakini tuna mashirika katika ukanda wetu ambayo yameonyesha njia katika kuelekea miundombinu ya kisasa na ufanisi wa reli ikiwemo Tanzania.
But I think that there are some entities on our continent right now, including Tanzania, that are paving the way as well in terms of implementing new models, making sure that there is a key focus in many of the other railways.
Sote tunaweza kujifunza kwao, hata Afrika Kusini na mataifa mengine.
So it was really quite a useful. Well, I think what was key as part of this discussion was that we were also talking about how do we actually collaborate a lot more better with each other.
Nadhani cha muhimu zaidi ni kuwa tumejadiliana juu ya namna gani tutashirikiana zaidi na tumekubaliana kuwa chochote kinachotembea kwenye reli hivi sasa katika ukanda huu ni sharti kizidishwe mara mbili au hata tatu, na nadhani tunayo fursa ya kufanya hivyo endapo wote tutaweka juhudi kuboresha mashirika yetu ya reli.
And I think there is general agreement that we must work a lot more closely together. And the aim is to make sure that whatever we're moving today on rail must be doubled and tripled going into the future. And I think we have a real opportunity on improving our rail companies.